Ni jambo ambalo halinifurahishi, kwani tunatengeneza nafasi nyingi lakini washambuliaji wangu hawafungi. Ni jambo ambalo halinifurahishi, kwani tunatengeneza nafasi nyingi lakini washambuliaji wangu hawafungi. Ni kauli hiyo kutoka kwenye benchi la ufundi la timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans ambayo inaendelea kuweza kupambana kuona kama watatimiza malengo yao kwa msimu huu wa 2021 kuweza kutoa bingwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga kwa makocha ambao wamepita mpaka sasa hivi wako na kocha Nasreddine Nabi karibia kwa asilimia 99 wote wamekuwa wakilalamikia kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya timu hiyo, na wote wamekuwa wakizungumza mara nyingi kitu ambacho kinafanana kwamba timu inatengeneza nafasi nyingi ila kuzitumia imekuwa ni changamoto na timu imekuwa haifungi mara nyingi mabao mengi zaidi kwenye michezo mbalimbali. Kwa hiyo utagundua hapa bwana, bado kuna changamoto au bado kuna tatizo kwenye safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Yanga, licha ya kwamba Yacouba Son ni slow but sure, kama taratibu taratibu hivi ambaye ameanza kuonyesha makali kwa sababu amefunga tena kwenye mchezo dhidi yao na JKT Tanzania, na kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Namungo bao ambalo lilikataliwa, pia ni Yacouba Son ndiye ambaye aliingia kambani. Kwa hiyo kama mwamuzi asingekataa lile bao, maanake ni kwamba Yakuba angekuwa amefunga mfululizo. Hata hivyo tunasema amefunga mfululizo, ila lile bao tu lilikataliwa. Kwa hiyo ameanza kuonyesha makali slow but sure, yani taratibu taratibu. Kwa hiyo pengine huyu ni mtu ambaye anatakiwa kuweza kupewa muda. Sasa imetolewa tamko bwana kuhusiana na washambuliaji hawa ambao wapo katika kikosi cha Yanga na benchi la ufundi wana jambo lao. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mkumbushe na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, tuweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea, yapi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi. Yanga imekuwa ikilia na safu ya ushambuliaji na imekuwa ikizungumziwa sana safu hiyo ya ushambuliaji, baadhi ya washambuliaji ambao wamekuwa pia wakilaumiwa, akiwemo mtu kama Michael Sarpong, yuko Yacouba Son, Ditram Nchimbi, Waziri Junior na Fiston Abdulrazak ambao wametakiwa pia wameambiwa lazima waongeze juhudi zaidi ya zile ambazo wamekuwa wakionyesha au kile ambacho wamekuwa wakikionyesha, makali yazidi zaidi. Na mambo yalivyo ni kwamba kufuatia matokeo ambayo pia wameweza kuweza kuyapata kwenye mchezo uliopita dhidi yao na JKT Tanzania, Nasreddine Nabi ameeleza kwamba timu hiyo kwa upande wa washambuliaji wanahitaji kuweza kuongeza bidii zaidi na juhudi kwa ajili ya kuweza kujituma, kuongeza chachu ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Nabi ambaye ni kocha mpya wa Yanga ameendeleza wimbi la ushindi katika mchezo wao uliopita dhidi yao na JKT Tanzania, na hivyo imeonyesha kwamba maelekezo ambayo amekuwa akiyatoa kwamba yanafanyiwa kazi, na kwenye mazoezi pia kuna mbinu ambazo amekuwa akizitumia sasa hivi ikiwemo kugawa vikosi mara mbili, kimoja kikiwa kinasimamiwa na kocha wa viungo na wakati mwingine pia kulikuwa na mastreka akiwasimamia yeye mwenyewe katika swala la kuhakikisha kwamba wanajifunza namna gani ya kuweza kupachika mabao au jinsi gani ya kuweza kufunga mabao mengi. Sasa kocha Nasreddine Nabi anasema hivi, na endelea kulifanyia kazi jambo hilo mpaka pale watakapokaa sawa na waamini, na hata wao wanatakiwa kujua kuwa wananiumiza na wanaiumiza timu, hivyo lazima wapambane ili kuipatia timu ushindi. Naamini watafanya vizuri katika michezo yetu ijayo, na tunaendelea kuweza kujiandaa dhidi ya wapinzani wetu kila ambaye tutakutana naye, na tunajitahidi zaidi ushindi katika kila mchezo ambao tutacheza. Ni jambo ambalo halinifurahishi kwani tunatengeneza nafasi nyingi lakini washambuliaji wangu hawafungi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Nasreddine Nabi, kocha mpya au kocha mkuu wa kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ahadi ambayo ameitoa ni kwamba atayafanyia kazi yale yote ambayo yameendelea kuweza kujitokeza au yale mapungufu ambayo anayaona, ikiwemo kwenye safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana kusuasua ama imeonekana kuwa butu, licha kwamba wanatengeneza nafasi nyingi, lakini wamekuwa wakitumia nafasi chache au mara chache sana wanakuwa wanafanya vizuri kila ambapo wanakuwa wanatengeneza nafasi. Na hili tatizo alijaanzia kwa Nasreddine Nabi, kwa hiyo sio kulaumiwa yeye peke yake, kwa sababu hata makocha waliopita wamelizungumzia swala hili au limekuwa likilalamikiwa swala hili. Sasa suluhisho la swala hili sijajua ni lipi. Je, ni kuongeza washambuliaji? Kwa sababu aliongezeka Fiston, ila Fiston kuongezeka kwake hakujaonekana kama ameongezeka au ameongeza kitu chochote, kwa sababu bado changamoto imeendelea kubakia pale pale. Sasa labda pengine kama ambavyo Yanga wanasema uongozi watampa kocha nafasi ya kuweza kusajili, labda huenda tukapata suluhisho hapo, au tukaona kuna suluhisho hapo kwa wananchi wakajidai nao, kama ambavyo upande wa pili wamekuwa wakitamba na kikosi chao ambacho wanasema kikosi cha ushindani, kikosi ambacho kinapachika mabao. Ukiangalia mtu kama Chris Mugalu ambaye alisajiliwa katikati, ila ameperform au ameonekana kudominate mapema zaidi. Sasa kwa upande huku wa pili wananchi sijui kitu gani ambacho kimewakwamisha, ila bado hawajapata suluhu ya safu yao ya ushambuliaji, bado kuna changamoto. Kwa hiyo acha tusubiri tuone jinsi ambavyo mambo yatakwenda. Ila kocha amebadilisha pia mfumo wa ufundishaji. Anafundisha zaidi namna ambavyo wanatakiwa kuweza kufunga wanapokuwa wamefika langoni, kitu gani ambacho wanatakiwa kuweza kukifanya. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo kwenye mazoezi kocha Nasreddine Nabi ameainisha na kubainisha kwamba sasa hivi ndivyo ambavyo anafanya. Lengo tu ni kwamba timu iweze kupata matokeo ya ushindi katika kila mchezo. Alfani Lasi, ndivyo yeye anavyojiita hivyo. Sasa sijui ni Halfan au ni Alfani hivyo hivyo. Anyways, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Amina Chipembele anasema ameungana mkono hapa na Thomas Nyarusanda kuhusiana na magoli ya Yanga. Anasema ni shida, anasema wangefunga refa singeona haya. Haya, big up sana kwako Linus Kiando. Pia big up kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Linus, big up sana kwako na wengine wengi tu ambao nitaendelea kuweza kuwapa taarifa. Big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.